Kwanza kabisa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Wakenya wanapiga kura leo katika uchaguzi mkuu wa rais. Jeshi la Israel limewaua Wapalestina watatu katika ukingo wa Magharibi. Na Urusi yaendelea na mashambulizi kusini mwa Ukraine na kuzingatia mji wa Kiev. Habari kamili. Nairobi. Wapiga kura nchini Kenya leo hii wanashiriki uchaguzi mkuu wa rais na viongozi wengine. Kiti cha urais kinawaniwa na wagombea wane ambao ni mwanasiasa mkongwe Raila Odinga, makamu wa rais William Ruto, George Wajackoyah na David Mwaure. Kura za maoni zimetabiri ushindani mkali kati ya Odinga na Ruto. Mgombea Ruto asubuhi ya leo amepiga kura yake kijijini kwao Sugoi.
Leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi tofauti. Ni uchaguzi ambapo Wakenya sana watapigia kura sera na mpango, na nimefurahi sana kwamba demokrasia ya taifa letu la Kenya imefika mahali hapa.
Jumla ya wapiga kura milioni 22 wamejiandikisha kushiriki uchaguzi wa leo utakaohitimisha utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilitangaza kuahirisha uchaguzi wa magavana wa Mombasa na Kakamega kwa madai ya hitilafu katika karatasi za kupiga kura. Uchaguzi mwingine uliofutwa ni ule wa viti vya ubunge vya Kacheliba na Pokot Kusini. Suala la kupanda kwa gharama za maisha, ufisadi uliokithiri ni miongoni mwa masuala yatakayowasukuma wa Kenya kupiga kura. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yatatangazwa ndani ya wiki moja baada ya uchaguzi. Jerusalem. Jeshi la Israel limewaua raia watatu wa Palestina na kuwajeruhi wengine kadhaa katika operesheni yake ya kuwakamata watu katika mji unaokaliwa kimabavu wa Nablus huko katika ukingo wa Magharibi. Wizara ya afya ya Palestina imewataja waliouawa kuwa ni Al Nablus, Islam Suba na Hussein Jamal Taha, ambapo pia idadi ya waliojeruhiwa kuwa ni takribani 40. Mapigano ya kufuatiliana risasi yamefanyika siku moja tu baada ya makubaliano ya kuweka chini silaha yaliyohitimisha mapigano ya siku tatu kati ya jeshi la Israel na kundi la wanamgambo wenye itikadi kali katika ukanda wa Gaza. Kiev. Uingereza imesema katika siku za mwishoni mwa juma Urusi iliendelea kujiimarisha kiulinzi kusini mwa Ukraine huku ikielekea katika mji mkuu wa Kiev kutokea mkoa wa Donetsk kwa upande wa mashariki. Katika taarifa yake, wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema kwa takriban siku 30 zilizopita mji wa Bakhmut umekuwa lango la kuingilia majeshi ya Urusi kwa upande wa mashariki ya Donbas na umefanikiwa kusonga mbele kwa umbali wa kilomita 10 katika eneo hilo. Taarifa hiyo iliongeza kusema katika maeneo mengine ya kimkakati Urusi imekuwa ikifanya majaribio ya kupunguza nguvu jeshi la Ukraine, lakini katika kipindi hicho cha siku 30 zilizopita imeshindwa kusonga mbele kwa umbali wa hata kilomita 3, ikiwa ni pungufu ya vile ilivyopangwa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Taipei. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Taiwan Joseph Wu amedai China ina lengo la kudhibiti eneo la bahari la mashariki na kusini mwa kwa kupitia katika ujia wa bahari wa Taiwan kwa kile alichokisema kutimiza azma yake ya kudhibiti na kuzuia mataifa mengine kukisaidia kisiwa hicho chenye kujitawala. Waziri huyu ameyazungumza hayo leo mbele ya waandishi wa habari mjini Taipei katika kipindi ambacho Taiwan ikiwa imeanza siku 5 ya mazoezi ya kijeshi yenye lengo la kujiandaa dhidi ya China ambayo pia imekuwa ikiendelea na mazoezi ya kijeshi yaliyohusisha ufyatuaji wa makombora kuelekea katika bahari ya kisiwa hicho chenye jumla ya watu milioni 23. China inasema mazoezi yake ya kijeshi yamechagizwa na ziara ya juma lililopita katika kisiwa hicho ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, lakini waziri Wu anasema taifa hilo linaitumia ziara hiyo kama kisingizio tu. Tokyo. Wakazi wa mji wa Nagasaki nchini Japan leo hii Agosti 9 wamefanya kumbukumbu ya miaka 77 ya shambulio la bomu la atomiki.
Katika hotuba yake kwenye uwanja wa amani wa Nagasaki, meya wa jiji la Tomisa Toe amesema vita vya Urusi na Ukraine vinaleta kitisho kingine cha shambulizi la nyuklia. Aidha, meya huyo amesema silaha za nyuklia zinaweza kutumika maadam bado zipo katika uso wa dunia na kuangamizwa kwake ndio suluhisho pekee la kunusuru ulimwengu. Itakumbuka Agosti 6 mwaka 1945 Marekani ilifyatua kombora la kwanza la atomiki duniani katika mji wa Hiroshima, kuvuruga kabisa jiji hilo na kuua watu 140,000. Siku tatu baadaye Marekani ikaushambulia tena mji wa Nagasaki na kuwaua watu wengine 70,000. Istanbul. Shirika la habari la Uturuki Anadolu limeripoti kuwa nchi hiyo inatarajia kupeleka meli mpya ya kuchimba mafuta na gesi kwenye bahari ya Mediterranean leo hii kama ilivyopangwa. Mpango huo wa meli mpya uitwao Abdulhamid Han unaanzisha tena kitisho cha kuzuka kwa mzozo na Ugiriki kuhusu haki ya utafutaji mafuta na uchimbaji gesi. Nchi hizo mbili ambazo zote ni wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO kwa muda mrefu zimekuwa zikizozana kuhusu hazina ya gesi katika eneo la mashariki mwa Mediterranean. Ugiriki inaishtumu Uturuki kwa kufanya utafiti wa gesi kinyume cha sheria kwa hazina ya gesi kwenye visiwa inavyovimiliki. Serikali ya Uturuki inakanusha tuhuma hizo kwa kusema uchunguzi wake ni wa halali kabisa. Mara kwa mara Umoja wa Ulaya umekuwa ukilaani shughuli za Uturuki na kulazimisha kuiwekewa vikwazo kwa sababu hiyo ya utafutaji wa gesi katika eneo la Ugiriki. Magdeburg. Mawaziri wa afya wa majimbo ya Ujerumani wanakutana leo katika mji wa Magdeburg kujadili rasimu ya sheria ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza. Lengo ni kuzifanyia marekebisho kanuni zake katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Itakumbukwa juma lililopita waziri wa afya wa Ujerumani Karl Lauterbach na mwenziwe wa sheria Marco Buschmann waliwasilisha hatua mpya za kukabiliana na virusi vya korona ili ziweze kutumiwa katika msimu ujao wa mapukutiko. Pamoja na mambo mengine katika rasimu hiyo inataka uvaaji wa barakoa kuwa lazima katika safari za muda mrefu za treni na ndege, vilevile kuvaliwa katika hospitali na vituo vya afya. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na baada ya taarifa hiyo ya habari, moja kwa moja tunaelekea Kenya ambapo taifa hilo leo linashiriki katika uchaguzi mkuu wa viongozi mbalimbali, na miongoni mwa yale utakayosikia, Wakenya wateremka vituoni kupiga kura katika uchaguzi mkuu.
Tulikuja mbele ya saa 12. Shida ni ndio hiyo.
Watu wa IEBC ndio najua.
Ndio watu wa IEBC ndio wamechelewa.
Tuliamka saa 11:30, tulisali tukatoka, tuliambiwa ni saa 12. Naona hakuna hata mtu anashughulikia. So hii watu wa IEBC sijui kama kuna kitu gani endelee huko ndani na nini, ama kuna jama ngine.
Tume ya IEBC yasema shughuli inaendelea vizuri licha ya changamoto za hapa na pale.
Kwa ujumla nitasema yaendelea vizuri. Haikosekani matatizo hapa na pale, kwa sababu urongo asubuhi mara nyingi, hata hizo election zingine asubuhi mapema mara nyingi huwa kuna shida hii shida ile.
Na pia tutakwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi kukujuza shughuli ya upigaji kura inavyoendelea.